Hakuna kitu ambacho Tanasha Donna anakifurahia zaidi kama muonekano wake jinsi ulivyo, na watu wengi wanasema jamani, kuna mabadiliko makubwa sana kati ya Tanasha Donna wa 2018 kipindi kile ambapo tunaanza kumfahamu hadi 2019 hivi na Tanasha Donna wa sasa hivi 2023. Sasa hivi kila kitu kuhusiana na Tanasha Donna kipo vizuri zaidi, na watu wengi wanampongeza sana kwa jinsi ambavyo Tanasha Donna amejibadilisha na hadi ambavyo anaonekana na huu muonekano wake wa sasa hivi. Watu wengi wanasema kweli amefanya kazi kubwa sana. Unajua kipindi kile ambacho Tanasha alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, watu wengi walikuwa wanamcheka kwamba umbo lake lipo hivi, kwamba yupo flat sana, kwamba hana makalio mazuri na vitu kama hivyo. Kuna comments mbalimbali ambazo watu wengi walikuwa wanampatia Tanasha Donna, na sasa hivi Tanasha Donna amebadilika kweli kweli. Sasa kama unakumbuka vizuri kipindi kile watu wengi walikuwa wanajiuliza Diamond Platnumz kweli akaachane na Zari the Boss Lady na aende kwa Tanasha Donna. Watu wengi kuna comments mbalimbali ambazo zilikuwepo pale na watu wengi walikuwa hawajafurahishwa na maamuzi ya Diamond Platnumz na kumchukulia Tanasha Donna kama ni mwanamke wa kawaida. Lakini sasa hivi watu wengi wanasema kweli Diamond Platnumz atoke kwa Tanasha Donna aende kwa mtoto wa Kizanzibari, na Tanasha Donna na kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke mrembo. Hizo ni comments mbalimbali na watu wengi wanashangaza sana. Sasa bwana, kuna hizi picha ni mpya kabisa na hii video mpya kabisa ya Tanasha Donna, na utaona namna gani ambavyo muonekano wa Tanasha Donna umebadilika sasa hivi, na ana confidence kabisa ya kutuonesha umbo lake kwa nyuma kabisa kwamba sasa hivi yupo hivi. Hizi ni comments mbalimbali. Kuna comment moja ambayo nimekutana nayo hapa Instagram, na huyu anasema Tanasha Donna tangu atoke Uturuki sasa hivi ana confidence hadi ya kutugeukia kwa nyuma. Huku zamani ilikuwa ni jambo la adimu sana. Tanasha Donna zamani ilikuwa ni adimu sana kukuta kwamba amegeuka nyuma au ameonesha makalio na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi anajiamini kabisa, ataposti video ambayo inamuonesha anageuka nyuma, anakatika na vitu kama hivyo. Yeye yote ni confidence ambayo amepata baada tu ya kwenda Uturuki. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha ni kati ya watu ambao wameenda Uturuki na wamefanyiwa surgery zao vizuri kabisa bila kugundulika. Kuna baadhi ya watu, asilimia kubwa ya watu wanahisi kwamba Tanasha Donna alishaenda Uturuki na amefanyiwa surgery na sasa hivi muonekano wake ndio maana upo hivi kama ambavyo unaonekana. Watu wengi wanasema kwamba hili sio umbo halisi la Tanasha Donna. Kama unakumbuka vizuri, kipindi kile alikuwa mwembamba sana, alikuwa hana shape kama hili, lakini sasa hivi ndio hivyo, Tanasha Donna amefumuka, shape lake zuri, uso wake ndio kila siku unazidi kuwa kama mtoto na vitu kama hivyo. Kila mtu anamsifia sana Tanasha Donna kwa mabadiliko makubwa kabisa ambayo ameyafanya juu ya mwili wake. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika lolote kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna na namna ambavyo amejibadilisha na sasa hivi ana confidence hadi ya kugeuka nyuma. Ni baada tu ya kurekebisha shape yake hiyo ambayo zamani ilikuwa ni jambo la aibu. Zamani ilikuwa ni jambo ambalo analificha sana, lakini sasa hivi ni jambo ambalo anatuonesha muda wote. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.